Nilikuwa na mpango wa kutumia madragoni watatu kutawala falme saba. Nimekuwa nikilelewa kana kwamba ni watoto wangu mwenyewe, lakini nilipojaribu kumtuliza Drogon aliyekuwa akigombania chakula, ghafla alinifokea kwa ukali mkubwa. Hapo ndipo niligundua kuwa ukatili uliopo ndani ya dragon hauwezi kubadilishwa kamwe. Hawatawahi kuwa viumbe watiifu kama mbwa. Drogon aliyekuwa akiendelea kukua alikuwa na njaa kali sana. Macho yake yakatua kwenye kundi la mbuzi. Mvulana aliyekuwa akiwachunga aliogopa sana kiasi kwamba hakuweza hata kusogea. Kisha Drogon akatumia moto wa joka kuyateketeza mbuzi wote. Mwishowe akanyakua mbuzi mmoja aliyeungua na kuruka naye mbali. Tukio likahamia kwenye kasri la Meiren. Mchungaji mmoja alileta kifurushi. Ndani yake kulikuwa na mabaki ya mbuzi walioungua. Sikukuwa na chaguo jingine zaidi ya kumwahidi fidia mara nne zaidi ya thamani ya mbuzi wake. Ndipo akaridhika na kuondoka. Baadaye mwanaume mwingine akaingia akiwa amebeba kifurushi mikononi mwake. Alipokifungua, ukumbi mzima wa kasri ukawa kimya na wa baridi, kwa sababu ndani yake kulikuwa na mwili wa mtoto ulioungua, na bila shaka joka wangu ndiye aliyefanya jambo hilo. Msichana huyo alipaswa kuwa anacheza kwa furaha, lakini sasa maisha yake yalikuwa yamekatishwa. Ili kuzuia vifo zaidi vya watu wasio na hatia, nilifanya uamuzi wenye maumivu makubwa. Niliwapeleka Rel na Viserion gerezani. Mahali pale palikuwa pabaridi, pa unyevunyevu na palijaa minyororo mizito ya chuma. Kwa machozi, niliweka pingu kwenye shingo zao, lakini nilipogeuka kuondoka, wakatoa vilio vya kuchanganyikiwa. Sikusimama. Mazimwi hao wawili walielewa kusudi langu. Waliendelea kulia kwa huzuni, lakini sikuwa na chaguo jingine. Siku moja nilisimama kwenye roshani ya kasri na ghafla nikagundua kuwa Drogon alikuwa amerudi. Kwa furaha nilijaribu kumgusa, lakini Drogon alinipatia tu mtazamo mmoja, kisha akageuka na kuruka mbali. Hilo liliniumiza sana moyoni. Siku hiyo nilivamiwa na waasi ndani ya Meiren. Walivaa barakoa za dhahabu na kujiita wana wa Harpi. Jorah na Daario walijitahidi sana kunilinda, lakini maadui walikuwa wengi mno. Taratibu nikafumba macho nikikubali kifo changu. Lakini ghafla, sauti kubwa ya joka ikasikika nyuma yetu. Wote wakageuka kutazama. Alikuwa Drogon amerudi. Hilo lilinijaza furaha kubwa sana. Akapuliza moto na kuwateketeza wauaji wale. Muda mfupi baadaye, maadui wote waliokuwa karibu walikuwa wamekufa. Lakini mkuki uliorushwa kutoka mbali ulimjeruhi Drogon. Mara moja nikamsaidia kuutoa mkuki huo. Maumivu yakamfanya Drogon kunifokea kwa nguvu, lakini nilisimama mbele yake bila woga wowote. Drogon alivutiwa na ujasiri wangu. Kwa mara ya kwanza nikapanda mgongoni mwake. Ghafla, mbele ya macho ya watu wote waliokuwa wameshtuka, nikaruka angani juu ya joka huyo. Katika vurugu hizo, Jorah na Daario waliweza kutoroka. Drogon alinileta kwenye eneo nisilolijua. Nilitarajia angenirudisha Meiren, lakini kutokana na majeraha yake alikuwa dhaifu sana kiasi kwamba alinirusha chini. Nikaanza kutafuta njia ya kutoka peke yangu, lakini njiani nikakutana na Dothraki. Nikagundua kuwa nilikuwa nimeingia kwenye ardhi yao. Ndipo nikavua pete yangu na kuitupa kwenye nyasi, nikitumaini kuwa Jorah na Daario wangeiona na kufuata njia yangu.